Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
I love you, my sister-in-law. Oh, wife wa Simba.
Unahangaika na nini sana?
Kuna live nimewasha.
Eh?
Nimewasha live afu nikaingia nayo nasumbua kusema.
Ni YouTube.
Eh, live.
Ah.
Unajua fanya nini?
Nikajua Instagram, nataka nikutukane.
Kama YouTube mwana. Hii tunaweza tukaipunguza punguza.
Hiyo mwanangu utanitumia.
Tony Thomas ananiambia anataka niimbe mpaka kukuche. Nikawaambia pale kwamba hapa ni nyumbani, nitaimba mpaka jua litoke. Hawajaniona muda mrefu, sina haraka ya kwenda popote. Hebu mpe shangwe nyingi sana Shamlake. Unajua mtoto kama Marekani ujue. Niwaambie kitu kizuri. Wakati namwambia wife tunaenda Kigoma, akasema na mimi nitapanda treni, sina usista du. Akaweka usista du pembeni, tukaja kwenye treni. Baby, talk to your people.
Kigoma! Mwake! Happy New Year!
Kigoma, Cape Town, Mwidie, Mwidie. Au siku ishabadilika tayari.
Kuwashukuru sana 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 kwa support yenu. Siku zote nitakuwa nawashukuru kwa upendo mlionionyesha leo na tangia nimefika, lakini pia nitahakikisha kwamba mkoa wa Kigoma siuangushi. Unaona? Subirini sasa. Atakuja ngoja. Kigoma, unajua zamani sisi watu kutoka Kigoma walikuwa wanatuonaga ni watu sio wa shamba, sio walikuwa wanatuonaga vipi. Lakini sasa hivi wanatukubali sana. Na hata watu wengine ambao hawatoki Kigoma, kila mtu ajipanga toka Kigoma. Lakini yote imetokana na namna sisi wenyewe hatukujiweka nyuma, tulihakikisha tunaweka ukigoma wetu mbele, lakini pia kushirikiana na watu tofauti tofauti, si ndio? Kwa hiyo tusikatae tunapotoka, si ndio? Lakini kingine, wana Kigoma, mimi leo nafikisha miaka 10 tangia niingie katika sanaa. Miaka hii 10 imenisapoti sana. Nikasema siwezi kwenda kusherehekea miaka hii 10 popote, lazima niende nyumbani. Nikasema tena nyumbani nikaimbe, nicheze nao, wafurahi mpaka wachoke, ndio nishuke stejini niondoke. Wakasema Kigoma amekusubiria kwa hamu sana, wanataka ufike, itabidi uweke kiingilio kikubwa kweli kweli. Nikawaambia sina roho mbaya hiyo. Nikasema nitafika, sitaki shilingi 10 kumtoza mtu. Mimi naenda nyumbani, nataka wanangu wa nyumbani wafurahi. Mnafurahi afurahi. Nikamwambia kwamba kile kiingilio ambacho pengine wao walitaka kulipa, kwa sababu nilikuwa napiga simu watu wengi wanataka tulipe, nikasema msilipe. Iko kiasi, naomba mnisaidie mkakitoe sadaka, si ndio? Kama ulitaka kulipa 5,000, kama ulitaka kulipa 10,000, nenda sasa hivi. Kama Muislamu peleka msikitini, kama Mkristo peleka kanisani, peleka sadaka, alafu muombe Mwenyezi Mungu, mwambie nisaidie sadaka yangu hii ikawaponye wote wanaoumwa hospitalini, hata wale ndugu zetu na familia ambao wametangulia mbele ya haki, basi sadaka hii ikawapunguzia adhabu za kabri, na ikiwezekana waende peponi kabisa kupitia sadaka hii. Huo ndio binadamu, kweli sio kweli? Sio shehe. Tuendelee au tusiendelee? Lakini nikasema kitu kimoja, siwezi kwenda nyumbani na mimi mtoto wa Kiislamu bila kufanya vitu vya Kiislamu nyumbani. Tukajenga nini? Mkoa wa Sulu. Naza yule. Kama unaijua nyimbo, naomba tuimbe wote. Nataka nisikie watu wangapi wanazitambua nyimbo zangu. Alafu tuwashe tochi, nione tochi. Wanasema watu wa Kigoma eti hatuna simu. Ha? Si hatuna simu